Bwana, maajabu ya album ya Zuchu yanazidi kuonekana siku hadi siku. Inaonekana dhahiri shail peace and money ni kweli peace and money, yani kwamba watu wameweza kuguswa na amani na kuwa na maokoto ya kutosha, kutokana na kwamba tunaona kila ngoma ambayo ipo kwenye album hii bwana amekuwa akiichukulia katika namna tofauti, yani kwamba kila ngoma inabidi irudishe fedha au ilete fedha kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia kwamba kuna ngoma hii ambayo ameweza kuiachia na Divoice ambayo of course ni ngoma ya mwisho katika albamu yake ambayo inaitwa Hujanizidi au sio bana, ni ngoma ambayo of course ina vibe fulani la kisingeri sana humu ndani, na of course imezidi kuwa ni ngoma fulani ya kitofauti kwa asilimia kubwa sana. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zuchu ameweza kuandaa sherehe ambayo of course watu wataweza kusherekea muziki wake mzuri ndani ya Small Planet pale Sinza siku ya Jumamosi, na hii bwana atakuwa ni moja kati ya usiku fulani inaonekana ni wapambe sana, yani utakuwa wa kiuswahili fulani hivi, kutokana kwamba ngoma inaitwa Hujanizidi na maudhui yake ni ya Kiuswahili. So almost bwana, humo ndani itakuwa ni vijora vikali sana vinatembea, na that's why nimekwambia imekaa kibiashara, kwa sababu mtu ambaye anahusika kwenye kuuza hivi vijora ni Esma Platnumz. You know kwamba kuna undugu fulani hapa katikati ambao upo, so biashara it means itakuwa inakuwa kwenye familia tu, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ameweza kuposti hii shughuli kwa kuweza kuiweka pale katika Insta story kwa kuandika wai sare tukutane Jumamosi Small Planet kwenye usiku wa Hujanizidi na official Zuchu. So hii inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga kisawasawa kwamba kuna sare official ambazo zitaweza kutumika ndani ya siku hiyo husika na watu wataweza kuvibe katika level ya hali ya juu kuweza kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Zuchu. So hii inakuonyesha kwamba kila track ambayo ipo kwenye album ya Peace and Money ya Zuchu basi imekuwa na naweza nikasema vision tofauti au mtazamo tofauti wa kuweza kuhakikisha kwamba inaleta maokoto na kuweza kufanya siku zinakuwepo nzuri kwa namna moja nyingine, kwa sababu tarehe 21 ameweza kuachia album party ambayo of course iliweza kufanyika kipande cha ilianzia Kunduchi kule. Baada ya Kunduchi bwana, ikaja kuletwa The Link au sio bana Masaki, na hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo waliweza kujipanga kwenye swala hili la promotion nzito ya album hii. Na leo wameweza kutiza tena siku ya Jumamosi kutakuwepo kuna hii shughuli ya Hujanizidi ambayo itaweza kufanyika kipande cha Small Planet. So hii ni naweza nikasema ni mikakati mizuri ambayo wanafanya management ya Zuchu kuweza kuhakikisha kwamba muziki unazidi kwa elevate, lakini pia msanii pia anazidi kuokota maokoto katika nyanja tofauti tofauti, katika namna tofauti tofauti. So comment yako pia itakuwa ni kitu bora sana cha kuweza kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo umeweza kufurahishwa na album hii ya Zuchu ambayo ameweza kuiachia tarehe 21 ambayo of course inaitwa Peace and Money, na track gani imeweza kukuvutia the most, na of course ngoma ambayo of course itaweza ku be hashtag sana kwenye comment hapo, basi tutaweza kutafuta namna nzuri zaidi ya kuweza kufanya dedication kwa kila mtu aweze ku listen katika level ya hali juu sana, kwa sababu kila ngoma ambayo inakuwa inatengenezwa basi ina ile behind the scene. So ngoma ambayo itapewa hashtag nyingi tutaweza kuitafutia behind the scene yake ilikuwaje, na tutaweza kuletea hapa kwenye Hot Data 24. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kucomment, kulike, kushare na kusubscribe.